Juanga ya kwamba umekula punda, na ukikula punda mapua yanafungana, kitu inamea kwa mapua. Ukiona mapua inaanza kufungana, wewe umekulishwa punda. Tena ashindi. Licha ya kwamba walienda waka apply license, wao wanaoa hizo punda wakikula, lakini punda si ya kukuliwa. Shetani ashindi. Na sitaki kuwachafua hao, kwa sababu tunapenda kukula hapo. Kipande kubwa na utaambiwa 50 bob ama so. Sasa ukishika ameipika vizuri, iko soft, unasema umekula kitu. Shetani ashindi. Wewe ngojea gari lipaki. Kama unaelekea upande wa Kisii, wewe fika Narok, gari lisimame, shuka, nenda kwa hoteli, kula chakula ambayo iko safi. Na mtu asikudanganye unakimbizana kwenda kukula pilau ambayo imepikwa, kwa sababu hiyo chakula inakuwa imeoza. So wanaweka kitunguu saumu kuchanganya akili ya kwamba iko sawa, lakini ukisha kula utasikia kumbe inaanza kuimba, wewe umenifanya namna gani, umenifanya namna gani. Tena shida kidogo tu utaambia dereva, dereva, mama, mimi nataka kuendesha. Wewe sema hivi ndio dereva, huwezi endesha, una ruhusa ya kuendesha, wewe una license ya kuendesha. Hapana, mimi nataka kuendesha. Tena shida au unasikia pa oh. Yeye anasema hivyo kwa nini? Tulikuwa tunaenda matanga ya shosho na tukawa tumeomba hapa, tunasema kwamba tujaribu sana kujifunga, tusikule chakula njiani kwa sababu itakuwa mbaya. Bwana apewe. Melissa akafika mahali akasema, mimi naona kama nakufa. Yeah. Watu akaruka mkono akasema tukule. Nafikiria tulikaa. Yaani tulishindia kwenda kwa choo. Tena ashindi. Kwa sababu ya kula pilau. Unajua nasema kwa sababu I have passed through that. Sisemi kwa sababu nimeambiwa. Tena ashindi. Tuko na kitu ambayo wanasema saa ile ambapo unataka kukula, kula kwa nyumba yako, shiba. Na tuko na vitu viwili ambavyo utatembea navyo vikiwa nasi, itakuwa ni nini? Baada ya kushiba, lamba chumvi iteremke, alafu kula ndizi ile imeiva. Chumvi vile imeteremka itafunga mambo ya kwenda kujisaidia. Ndizi vile umekula ikiwa ya mwisho nayo itakufunga, hutatafuta maji ya kunywa. Safari yako utafika ukiwa salama na hakuna mambo ya kwenda kujisaidia, utalipa 10 bob. Shetani ashindi. 10 bob utanunua vitu wanaitanga top chip, top chips. Vipakiti vingapi? Watoto watafurahia kwa sababu kuna.
Namalizia wewe pamoja na mimi, nataka ujiangalie ni wapi unaangukia, ni wapi tumbo yako inaharibika mpaka inaanza kulia ukiwa umeenda kwa safari. Ni kwa sababu huwa unakula vyakula pale njiani. Tuko na wale ambao wanaweza sema hivi, yeye akiingia kwa gari lazima awe na karatasi chwala, shetani ashindwe. Sasa karatasi kila taa pararara, kila taa anatapika, na saa zingine anaweka kichwa kwa kiti, kumbe usingizi ina anaanza kusinzia hapo, inamkujia kwa ghafla, anapika pararara, tena anaangalia watu wow! Anachafua watu, unasikia fanya nini? Osha gari ama ulete pesa. Wewe unampatia shilingi 300 ama 500 ya kuosha gari, lakini hataosha. Wale wanaingia ndio wanakanyaga hiyo matapiko. Shetani ashindi. How to protect yourself from that situation. Tuko na taa ambayo unastahili umeze leo, alafu kesho asubuhi tena umeze baada ya kukula chakula yako, alafu nenda safari yako. Hakuna saa ile utatapika kwa gari na hakuna saa ile roho yako itachafuka. Si makosa, lakini hiyo inamaanisha ya kwamba your blood is very weak, so you need to be treated. Unastahili utibiwe kwa sababu damu yako ni nyepesi, ili iweze kuwa na nguvu ya kustahimili hayo mafuta ama harufu ya mafuta mahali popote unapokuwa. Shetani ashindi. So kwa safari yote ambayo utakuwa unasafiri, utakuwa unatapika baada ya wewe kutibiwa. Na hiyo dawa inapatikana kwa chemist, hiyo inapatikana kwenye herbals, ni hapo ndio unapata hizo dawa. Mtu asikudanganye ati iko hapo ya miti, ati ukikunywa hii miti itakusaidia. Never, uongo. Shetani ashindi. Utaipata katika hapo na utaipata kwenye maabara ya nini, ya chemistry hapo. Sasa chunga, uache kwenda kuchafua watu wenyewe na matapishi, unachafua hewa. Shetani ashindi.
Ashindwe.
So Mungu awape neema na wasimamia watetee. Tunastahili kusimama tukiwa na sauti moja na waacha uchochezi wa kuharibu ndoa za wenyewe. Hiyo roho hamtakaa nayo, lazima itoke. Na mimi sijui kama itatoka leo, lakini mimi nataka itoke saa hii.
Sahi.
Bwana apewe sifa. Alafu tuende kwa mchana. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Wangapi wanasema ati itatoka leo? So unaona hawa wengine wanasema tu bado tunaendelea kupika mshene. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Si mimi nimeuliza wangapi wanasema wataacha hiyo mshene saa hii. Bwana apewe sifa. Msio mmenichanganya kidogo ya bure. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Hiyo mshene lazima ikome. So Bwana awape neema, ambaye ana upendo mwingi na ambaye ana huruma na ambaye anatujali. Alitupenda kabla hatujampenda, akatufilia na akatuokoa kwa damu yake, na sasa hivi anarejea. So hiyo roho ya uvuguvugu tutenganishe.
Roho ya ushujaa ambayo Mungu alikuumba nayo, na utimize maandiko ya Timotheo wa kwanza sura ikiwa ni ya kwanza, na uchukue fungu la 9. Itakusaidia mahali popote utaenda, utachaguliwa na utafanya kazi vizuri ndani ya jamii ambayo unaenda kuingia, watakupenda, watakupokea. Maana yake una ujasiri ndani ya maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
So mbarikiwe.